Niaba ya mwenyekiti wa CCM mkoa, angalau mwenyekiti wa chama wilaya asalimie na kukukaribisha, ili baadaye Mheshimiwa Rais tukukaribishe uendelee na itifaki. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, kwa niaba ya
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla mwenyekiti wa chama, nimeingia hapa nimekaribishwa na bango la wauza matunda wana neno lao. Labda tungesikia hilo neno alafu tukaendelea.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Aje mmoja aseme kwa ufupi tusikie hilo neno.
Mama Samia, Rais wetu, apate baraka zote na ulinzi wa Mola.
Asalamu alaikum wa Tanzania. Nimesimama hapa nikiwa kama mjasiriamali, mfanyabiashara ndogo ndogo soko la Mawenzi. Tuna changamoto na soko la Mawenzi katika eneo la halmashauri ya manispaa. Lile eneo tuko nalo muda mrefu tunafanya biashara, lakini tunatokea muda mrefu sana kusumbuliwa, na kama ilikuwa tunalipa kodi ya usahihi kwa ukamilifu kwa halmashauri ya manispaa, lakini tangia mwaka jana mpaka na mwaka huu pia imetokea changamoto kwa mheshimiwa kuwatoa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuto kusimamia zoezi letu la soko la Mawenzi. Tukilalamika sana, lakini bado hatusikilizwi. Tumesema kwamba eneo la posta limepakana na eneo la soko la Mawenzi, lakini mwekezaji kama posta muda mrefu, miaka mingi, hakuna alichokiwekeza. Tunaomba mtufikishie kero yetu kwa mama Mheshimiwa Samia Suluhu, kama ikiwezekana kubatilisha ardhi hii. Wananchi wake tuna hali mbaya ya maisha, hatuna kwa kwenda. Huko mnakotaka kutupeleka, huko mnakotaka kutupeleka si rafiki mazingira ya biashara zetu. Wahitajiwa wengi tushakuwa wananchi, tunategemea utafutaji wetu mdogo mdogo katika eneo la soko hili. Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanakuja wanatutishia kutufungia soko na bidhaa zetu si za kuoza, kutuwekea uzio wa mabati. Tumesema kweli jamani, mtuogopi sisi, hata Mungu hamuogopi. Mvua zinanyesha masika, mnataka kutufungia biashara zetu zioze, mtupeleke wapi? Tunaomba jamani, sisi ni binadamu kama binadamu wengine na tuna haki. Mtuliangalie hili swala. Posta ndio ni haki yao, lakini na sisi pia ni binadamu. Tangu tuko hapa Posta hajafanya kitu chochote, na sisi tupo hapa kwa muda mrefu, mnashindwa kutuombea.
Tumekuelewa. Tumekuelewa. Tumekuelewa.
Tunalia, tunalia mpaka tupeleke sehemu si mazingira rafiki ya biashara zetu, tunaua mitaji.
Tumekuelewa, tumekuelewa. Tumekuelewa kijana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya.
Soma baba.
Nchi ameibeba na tunaenda uongozi wake.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa pia mwenyekiti wa CCM Taifa, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, karibu manispaa ya Morogoro. Hali ya kisiasa katika wilaya hii ni nzuri sana. La pili, ninaunga mkono yote aliyosema mkuu wetu wa mkoa juu ya manispaa, lakini niseme maneno mawili tu ambayo ameyaacha. La kwanza, viwanda. Mama, kati ya viwanda zaidi ya 10 vinavyofanya kazi sasa ni viwanda vitatu: Polytex, kiwanda cha mchele Muliza, pamoja na kiwanda cha magunia. Canvas haifanyi kazi, Ceramic haifanyi kazi, Moroshu imekufa, Moploko haifanyi kazi, Tumbaku kiwanda kimefungwa, Mazava kilichokuwa kinachukua wanawake 99% na chenyewe kimefungwa. Vijana hawa wote walikuwa wanapata ajira kupitia viwanda hivyo. Mama, ninakuomba sana, Kama ulivyo mama kwenye malezi, vijana hawa wapate ajira kwenye viwanda vile. Mambo yangu makubwa ni hayo tu. Kuna methali inasema, ukienda kwa jumbe kamalize, mimi nimalizie kwa ajira. Kila mmoja apate mkate wake kutokana na kwenye ajira. Kingine mama, niombe, tulipata ajali mbaya ya moto pembeni hapa mita kama 100. Kubwa ni kupitisha magari ya mizigo mikubwa katikati ya mji. Mama, ninakuomba barabara ya mizigo mikubwa kwa uwezo wako ipite pembeni, ijengwe nyingine ya kwenda Dodoma na kwenda Iringa kwa ajili ya magari makubwa tu yanayobeba mizigo mizito, mafuta na vitu vingine. Ile mizigo ambayo inakwenda mikoa mingine na nchi nyingine isipite katikati ya mji wetu. Mama, asante sana, ninakushukuru. Karibu manispaa ya Morogoro. Mwenyezi Mungu akutangulie kwa yote.
Morogoro oye!